Katika mwendelezo wa ripoti hii inayohusu virusi vya Corona, hapa studio ninaye Dkt. Rahma Nyanganyi kutoka hospitali ya Inova Fair Oaks iliyopo katika jimbo la Virginia hapa Marekani. Dkt. Rahma, tunapozungumzia virusi vya Corona, ni namna gani mtu anaweza kujikinga ili asipate maambukizi ya kirusi hiki?
Asante sana dada Mkamiti. Ni muhimu sana kuchukua tahadhari kwa sababu mpaka sasa bado tiba ya huu ugonjwa haijapatikana wala chanjo ya huu ugonjwa bado haijapatikana. Kwa hiyo tahadhari ambazo mtu anaweza akachukua, cha muhimu sana ni kuosha mikono na maji masafi na sabuni, na pia jaribu kwa kadri ya uwezo wako usiguse uso au usiguse macho, usiguse pua, usiguse mdomo, kwa sababu matone ya hewa yenye hivyo vidudu inasemekana kwamba ukigusa hizo sehemu ndio unaweza kupatwa na huo ugonjwa.
Hivi karibuni kuna kesi moja ilitokea huko nchini China. Ilithibitishwa kwamba mtoto aliyezaliwa alikutwa na virusi hivi vya Corona. Kisayansi, je, mama mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto aliye tumboni au tukio hili mnalieleza vipi?
Kwa kweli uchunguzi bado haujathibitisha kama huyu mtoto aliambukizwa wakati bado yuko tumboni kwa mama au ameambukizwa baada ya kuzaliwa. Inawezekana baada ya kuzaliwa ile kuwa karibu na mama, mama anamnyonyesha au anambusu, anamweka karibu, inawezekana aliambukizwa kwa namna hiyo. Na pia inawezekana pia aliambukizwa wakati bado yuko tumboni kwa mama, pengine vile virusi vya Corona vilisafiri kwenye damu ya mama vikapenya vikaingia kwenye nyumba ya uzazi. Lakini hizi ni nadharia tu, hazijathibitishwa kisayansi.
Kuna ripoti ambazo zinazungumzwa na wataalam wa afya kwamba virusi hivi vya Corona vinapendelea sana kukaa katika mazingira yenye hali ya baridi. Sasa kwa mataifa yetu huko barani Afrika, je, ni tathmini gani ambayo wanatakiwa waiangalie kuhusiana na kirusi hichi cha Corona? Wapo hatarini au?
Bado uchunguzi unafanyika, lakini ni kweli kwamba familia ya virusi vya Corona, hata aina nyingine ya virusi ambavyo vinasababisha mafua au ugonjwa wa influenza, vinapenda hali ya hewa ya baridi au vinashamiri zaidi kwenye hali ya baridi, na pia vinasambaa kirahisi zaidi kwenye hali ya baridi. Ndio maana mpaka sasa tunaona nchi ambazo zenye baridi au ziko kwenye msimu wa baridi ndo zimeathirika zaidi. Mpaka sasa nafikiri kwa mfano Amerika Kusini bado hazijathibitishwa kesi za virusi vya Corona. Kwa hiyo inawezekana kwamba virusi vinavyosababisha huu ugonjwa havisambai kwa urahisi zaidi kwenye sehemu zenye joto au kwenye nchi za joto.
Ni Dkt. Rahma Nyanganyi kutoka hospitali ya Inova Fair Oaks iliyopo katika jimbo la Virginia hapa nchini Marekani, akifafanua kuhusu maambukizi, namna ya kujikinga na jinsi athari zinavyoonekana kusambaa kuhusiana na kirusi cha Corona.